God damn, Pusha M nipe dawa, akili kae sawa, ni wachane kisawa sawa. Dadako nyumbani anasuka na wewe unasuka, demu wako anavaa heleni na wewe unavaa heleni. Kwenda bwana, weso mwanaume, wewe ni dada Irene. Ona masikioni vipini, puani vipini, wengine mnajichubua sio bure, mnakazwa nyinyi. Yes, sio bure, mnakazwa nyinyi bana. Ni maneno ya Nay wa Mitego kwenye ngoma yake ya Kudadadeki ambayo ameitoa almost siku kadhaa zilizopita, na sasa hivi ina zaidi ya viewers 300,000 na something katika platform ya YouTube, huku watu tayari wamestream, watu tayari wameview kutokana na ukubwa wa ngoma hiyo. Ngoma inaitwa Kudadadeki. Sasa mistari hiyo ambayo nimejaribu kukupitisha humo, kama utakuwa umejaribu kukaa kwa umakini ukavuta taswira ya nini ambacho Nay wa Mitego amejaribu kureflect kutokana na kile ambacho kina happen duniani, basi utagundua kwamba kuna baadhi ya artists wakubwa alikuwa akiwa mention hapa, but kwa kutumia mafumbo, lakini pia sio mafumbo sana kiivo. Kwa watu ambao wamepita Cuba watakuwa wanaelewa nini ambacho Nay wa Mitego ameweza kutu address kupitia nyimbo hiyo, au sio bana? Hapa alikuwa anamzungumzia nani? Amezungumzia wale watu ambao wametoboa pua, lakini pia wanavaa heleni masikioni na kuweka vipini puani, au sio bana? Lakini pia amewazungumzia wale wote ambao wanasuka hapa, akisema kwamba kama dada yako nyumbani anasuka, alafu wewe unasuka, lakini pia demu wako anavaa heleni na wewe unavaa heleni. Sasa Nay wa Mitego ambacho anajaribu kutusanua ni kwamba hakuna utofauti sasa kati yako wewe na mwanamke. Yaani maartist wakubwa sasa hivi wamejipa mchongo kwamba ukitaka kupendeza na kuonekana wewe bana ni brand na umekuwa branded, basi lazima ujigeuze katika mazingira fulani hivi ya kujifanya mtoto wa kike, au sio? Manake ni kwamba tumeangalia kuna video ambayo ilishawahi kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa anatoboa pua yake, lakini pia kuna video nyingi ambazo tumeziona za maartist tofauti tofauti ambao wametoboa pua, lakini pia wameweza kuvaa heleni. Sasa Nay wa Mitego ambacho anajaribu kutuambia ni kwamba ni kama vile ni ushamba fulani hivi, lakini pia ni kama ni kujidhalilisha kutokana na jinsia ambazo wako nazo. Wewe kama ni mwanaume basi stick kama mwanaume, au sio? Lakini pia kama mwanamke basi stick kama mwanamke. Lakini bana, Nay wa Mitego amejaribu ku-address issue ya wanaume ambao wanajichubua. Hapa bana akawa anazungumzia kimafumbo kuhusiana na story ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Dulla Makabila. As we know kwamba Dulla Makabila anajichubua na ameshaweka public kuhusiana na hilo na akasema kwamba yeye kweli yuko anajichubua. Sasa katika jokes ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii ni kwamba mwamba anajichubua mpaka amekuwa wa udhurungi, au sio? Yaani kapitiliza, yani kuna rangi fulani hivi anayo ya mtoto. Yaani sio huyo Dulla Makabila ambaye sisi tunamjua ujaulamba, Dulla Makabila wa ile ngoma ya Makabila, au sio? Kwa hiyo unajaribu kuona kuna utofauti mkubwa wa baadhi ya artists na wale watu maarufu kutokana na brand ambayo yuko nayo. Ukisikiliza ngoma ya Kudadadeki utakuja kugundua Nay wa Mitego amejitoa mwanga kwa wale wote ambao always ni nyimbo ambazo huwa anazifanya, lakini hii ni nyimbo ambayo ni kama amewadedicate watu. Ndio maana katika mstari wake huu ambao umetoa maneno haya ameanza kusema neno goddamn Pusha M ni pedao, akili kaisawa ni wachane kisawa sawa, au sio? Maana yake ni kwamba alikuwa anahitaji kupata steam ili kuweza kupata ile mood ya kuwasanua watu wao kwamba bana, mchongo ambao mko nao ama mchongo ambao tayari mmeuanzisha ni kama mchongo ambao hauendani na jinsia ambayo mko nayo. Sasa kama inawezekana basi tubadilishe, lakini pia kama inawezekana wale wote ambao walikuwa wanatamani kufanya hivyo wajue kabisa bana, hiki kitu sio tu kinawapendeza wote, but kuna watu ambao wanakerekwa na tukio hilo, akiwemo Nay wa Mitego ambaye yeye bana anapenda kujiita kama rais wa Masela, au sio bana? Sasa nimejaribu kukufafanulia mistari hiyo kuhusiana na mistari ambayo ameweza kuiandika Nay wa Mitego katika ngoma ya Kudadadeki. Inasema kwamba go dem Pusha M ni pedawa kile kisawa ni wachane kisawa sawa. Dadako nyumbani anasuka na wewe unasuka, demu wako anavaa heleni na wewe unavaa heleni. Kwenda bwana, wewe sio mwanaume, wewe ni dada Irene.
Lakini pia akasema ona masikioni vipini, puani vipini, wengine mnajichubua suburi mnakazwa nyinyi, au sio? So Nay wa Mitego bana ni mtu ambaye huwa na maneno fulani hivi magumu magumu, lakini kama utaya translate katika namna nyingine ya kutaka kutambua nini anakizungumzia, basi utakuwa umeelewa mwamba kuna jambo ambalo huwa analimaanisha. Sasa hapa amewaita watu wote ambao wanavaa heleni masikioni, lakini pia wale wote ambao wanatoboa pua kwamba ni madada Irene. Sasa story ambazo zinaendelea huko mtandaoni, hususan katika mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia Facebook, Instagram na WhatsApp, au sio, ni kuhusiana na mistari hii ya Nay wa Mitego. Ni kama madongo kwa Diamond Platnumz, Harmonize, Dulla Makabila na baadhi ya artist ambao wanavaa heleni lakini pia wametoboa pua, kwa maana wanavaa vipini, kwamba wao ni madada Irene, au sio? Lakini ametoa kauli ngumu kidogo kwa wale watu ambao wanajichubua. Sasa sijui hapa na alikuwa akimaanisha kitu gani. By the way, tumeona artist wengi ambao wanafanya hivyo, sio Dulla Makabila tu, kuna artist wengi wa kiume ambao wenyewe bila kupitisha kitu fulani hivi usoni wanaona kama hawajatoka hivi kwenye kakideo. Sasa Nay wa Mitego bana, watu kama hawa ndo wameamua kusanuka nao kutokana na namna ambavyo yeye kakerwa. Always Nay wa Mitego ni mtu ambaye huwa anatoa fact, lakini pia ni mtu ambaye huwa siku zote anaibua yale ambayo yamejificha chini ya carpet. Na hata katika nyimbo hiyo pia amezungumzia swala la madada kupata kazi, na akasema kwamba wale madada ambao wana shape nzuri na shape kali mara nyingi ndio unakuta wanatembelea vigari, au sio? Lakini wale ambao wana degree na vitu kama hivyo wanaswampa mtaani, wanakula moja moja. Sasa Nay wa Mitego anazidi kukwambia hii ndio nchi ambayo tuko nayo na hii ndio Bongo. Kuna watu wanatumia vitu hivyo kunufaika, lakini pia kuna watu wenye vitu ambavyo ni professional na bado hawanufaiki. Sasa hiyo ni baadhi ya mistari kutoka katika ngoma ya Kudadadeki. Weka mtizamo wako hapo, wewe kama shabiki, lakini pia wewe kama mtu ambaye umefuatilia na umesikiliza ngoma ya Kudadadeki na umeweza kufafanua baadhi ya mashairi kama ambavyo mimi nimejaribu kukufafanulia kwa uchache kuhusiana na mashairi machache hapo, useme nini ambacho wewe umeweza kukielewa kutoka kwake. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello Again, utakuwa umewaka sana, lakini pia nikukumbushe tu kuendelea kutune Mwendokasi TV kama huja subscribe, kuhakikisha unafanya hivyo, kujipa nafasi ya kupata taarifa on time kutokea hapa. Lakini pia tufate Instagram katika kurasa zetu rasmi ikiwa Mwendokasi TV na ule wa kwangu wa Voice of Siraji underscore. I'm sign out mpaka wakati mwingine.